Nikiwa kwenye kikao kesho yake naendelea na kamati kuu, nikapigiwa simu, nikaona simu inalia, sitaki kuipokea kwa sababu niko kwenye kikao, na kawaida nikiwa kwenye kikao hawanipigii simu. Nikaona mara ya pili, mara ya tatu, nikaona zinaingia simu mbili kwa mfululizo, ya mama Mbowe mke wangu na simu ya mtoto wetu mwingine Clinton, mke wa mtoto wa Agnes Kano na Kano Mbowe. Nikapokea simu kwa shingo upande, kuna nini? Nikawa naongea na mke wangu, akaniambia tuko hospitali hapa Muhimbili, Jenerali Mbowe amefariki. Nikamwambia unaniambia nini? Akaniambia sikutanii Freeman, Jenerali Mbowe hatunaye. Huyo mama aliniambia straight, wala hakujaribu kunificha ficha maneno, aliniambia straight. Kajiuliza mke wangu bwana amekuwa na roho ngumu hivi, ni vile ni daktari. Yaani akuminya maneno, aliniambia straight, Jenerali Mbowe amefariki na kuitaja. Nikamwambia acheni utani. Akaniambia nakwambia ni ukweli, I'm serious, tuko Muhimbili. Niliomba wenzangu kwenye kamati kuu waruhusu niondoke kwa njoo moja kwa moja hospitali ya Lugalo tuanze utaratibu wa kuhifadhi kaka. Kwa ndugu zangu, huyo ndio namna ambavyo alimaliza maisha yake tukizungumza kama familia. Wengi wamezungumza tangu Dar es Salaam mpaka Moshi na huku Machame na hata sasa hivi. Jenerali alikuwa mtu mwema, hakuwa mtu wa kujikweza kabisa. Hata pale Salasala mtaani kwake, vijana pale mtaani wanamuona, wanamfahamu kama mwanajeshi mpole, mtu muungwana sana, hana ugomvi na mtu, alalamiki na mtu, kwa nafasi alizokuwa nazo, kwa uwezo aliokuwa nao, lakini Mungu alimjalia unyenyekevu mkubwa sana. Kwa kweli makamanda wetu tunawapenda, sio kwa ajili yake tu, wote tunawapenda kwa sababu mnafanya kazi kubwa kwa nchi yetu, na tunapopata nafasi ya kukaa na ninyi jirani, tunaona utendaji wenu wa kazi, nidhamu zenu, tuna waadmire. Tumekuwa na askari wetu hawa kuanzia Dar es Salaam tangu hatua ya kwanza kabisa. Kipekee ni mtambue ndugu Nakepe ambaye yeye ni rafiki wa marehemu Meja Jenerali Mbowe, lakini kwa urafiki wake alifahamiana vile vile na marafiki wengi ndani ya jeshi, na katika kikao chetu cha familia alikuwa kiungo kizuri sana na wenzetu wa jeshi. Wamesimama na sisi tangu mkuu wa majeshi alikuja nyumbani siku ya kwanza kabisa. Wametusaidia kwa njia mbalimbali na wameendelea kuwa ushuhuda wa nidhamu kubwa katika jeshi letu. Tunawashukuru sana. Tulivyokuwa tunapanga safari ya kuja Moshi, tulikubaliana tuondoke saa 1 kamili Dar es Salaam. Wakatuambia kuanzia saa 11 muwe tayari. Sasa saa 11 jamani, safari ya saa 1. Jamaa vipi? Wakasema sisi tutakuwa tayari kuanzia saa 10. Lakini saa 1 ndio tuondoke. Na sisi tulichagua saa 1, wao walitaka tuondoke saa 12. Kaambia jamani, watu wanamkamka wanapiga piga mswaki, hebu tusubiri kidogo tuondoke saa 1. Sasa ndugu, sisi raia tunajivutavuta. Ifika saa 1 kasoro dakika 5 tumeshajipanga kuchukua jeneza. Ninyi mnakimbizana na viatu na shuka sijui na nini, wao wanapeleka. Saa 1 kamili tuliondoka mahali pale Dar es Salaam. Asanteni sana kwa nidhamu hiyo. Na kwa kweli wametusaidia sana hata hapa nyumbani, wamesimamia kazi vizuri, nidhamu nzuri. Tunaweza kuwa mashuhuda mahali popote kwa mambo mema mliofanya makamanda wetu. Mungu awabariki, aendelee kujaza roho ya upendo. Tunawaogopa lakini tunawapenda sana. Hata hapa mtaani kwetu kuna vijana vijana ambao sio watulivu sana, safari wametulia. Mambo mengine ni nyumba ya ibada, nisimalize yote, mengine tuyaache kwa ajili ya kesho, lakini mtambue tu, muondoke kwamba mmeacha upendo mkubwa sana miongoni mwetu. Tulikuwa tuna wanajeshi watatu katika familia yetu. Wa kwanza alikuwa Impokaviti, mtoto wa baba mkubwa, Mdogo, kwangu ni baba mdogo, alitangulia mbele ya haki mapema. Wa pili alikuwa ni Kano Mbowe wa Navy, ambaye naye vile vile tumemwaga miaka kama miwili mitatu iliyopita, na sasa tunamaliza wanajeshi wetu wa mwisho. Nashangaa watoto wetu hatujapata mwanajeshi, lakini hakika katika wajukuu wetu tutaomba mmoja awe mwanajeshi ili historia ya jeshi katika familia yetu isifutike kabisa baada ya kuondoka wakubwa zetu hao.